Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha watu wake neema kubwa na neema ndogo ndogo. Watanzania wenzangu, viongozi mlioko hapa, viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, lakini rafiki yangu Baba Askofu Daktari Leonard, pasi na kumsahau Mchungaji Banza, rafiki yangu mpendwa, lakini na nyote mliohudhuria hapa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwanza kwa kweli napenda niwape nyote, Baba Askofu Leonard pamoja na viongozi, lakini na Watanzania wenzangu, raia wenzangu, napenda kuwapeni mkono wa kheri, mkono wa baraka za Mungu, mkono wa uwezo wa Mungu kwa kushirikiana nanyi katika hii Christmas, kwa kushirikiana nanyi katika sikukuu yenu hii kubwa na nzuri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Krismasi hii, basi Mungu agubike upendo, Mungu aigubike umoja, Mungu aigubike amani. Msherehekee sikukuu hii kwa kheri zote na baraka zote. Sisi ndugu zenu Waislamu, katika kumuunga mkono Daktari Askofu Leonard, tumeona tushirikiane na nyinyi, na haya yote ni katika kuunga mkono juhudi zake kubwa zilizoanza kutoka mwaka 2018 za kusambaza upendo, amani, umoja kwa Watanzania wote na kwa nchi nzima. Niseme ndugu zangu wapendwa kwamba mambo haya matatu, upendo, amani na umoja, mimi naiangalia kwamba ndiyo misingi mikuu mikubwa ya dini za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, ndani ya upendo ndiyo yako maelewano. Kama watu hawapendani, watu hawa hawawezi kuelewana. Watu wasioelewana hatuwezi kusema kama watu hao wana dini ya Mungu. Lakini ndani ya upendo ndiyo upo utii, ambayo ni kitu muhimu kanisani, ni kitu muhimu misikitini, ni kitu muhimu hata katika kusimamisha taifa, hata katika kusimamisha taasisi yoyote. Kwa hivyo bila upendo hakuna utii. Upendo ndiyo chachu ya mshikamano. Kama tutakuwa hatuna mshikamano, siamini kama tutakuwa na radhi za Mungu wetu tunayemwabudu. Lakini upendo ndiyo utaweza kuondoa mizozo na mivutano katika ngazi ya familia, ngazi ya kijamii na ngazi ya kitaifa. Kwa hivyo upendo, mimi naamini ya kwamba ni msingi mkubwa wa dini ya Mungu. Upendo ndiyo chachu kubwa inayoweza kutufanya tukawa kitu kimoja. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jambo la amani. Mheshimiwa Askofu, naamini ya kwamba amani ndiyo kila kitu.
Kama hatutokuwa na amani, kama hatutokuwa na utulivu, basi hata Krismasi hatuwezi kuisherehekea kwa raha na kwa makofi na kwa nderemu na kwa vyakula vya mchana. Kama hatutokuwa na amani, Mungu tunayemwamini hatuwezi kumwabudu. Kama hatutokuwa na amani, hatutoweza kuwa na utulivu. Nyumba za ibada hatutoweza kuziendea, iwe ni misikitini, iwe ni makanisani. Kwa hivyo utulivu utaletwa ni kitu kinachoitwa amani. Lakini vile vile naomba niwaambie neno moja zuri, kwamba Mungu ndani ya Qur'ani tukufu ana maneno mazuri, na maneno yote ya Mungu katika vitabu vyake ni mazuri. Analiangalia Mungu jambo la amani kwamba ni ni'matun min Allah, ni neema ya Mungu. Na Mungu anasema wazi wazi, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Amani ni neema kutoka kwa Mungu. Utulivu ni baraka kutoka kwa Mungu. Neema hii ya Mungu ambayo leo tunaweza kukaa meza moja Waislamu, tunaweza kukaa meza moja Wakristo, tunaweza kukaa meza moja watu wa dini tofauti, tukasherehekea Christmas na ndugu zetu wa Kristo. Hii ni neema kubwa ya Mungu. Leo wako watu neema hii wanaikosa. Kwa hivyo sisi ambao Mungu ametupa neema hii kama Watanzania, kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Nyote mnatambua kwamba ziko nchi Mashariki ya Kati hivi tukizungumza, wenzetu wanaoishi katika Gaza, mahali alikozaliwa Yesu Jerusalem, leo hawawezi kusherehekea Christmas. Leo hawawezi kupeana zawadi za Christmas. Kwa nini? Kwa sababu kule amani, utulivu umekosekana. Kwa hivyo sisi kama Watanzania tunayo neema kubwa ya Mungu. Lakini jambo la mwisho kuhusiana na umuhimu wa hii amani tuliyokuwa nayo na huu upendo mkubwa tuliyokuwa nao, ni wajibu wetu kama Watanzania, kuanzia viongozi wa dini, lakini na sisi kama raia wema, kuhakikisha maelewano haya na mshikamano huu tuliokuwa nao na upendo huu tuliokuwa nao Waislamu na Wakristo, tuhakikishe tuna uwenzi katika ardhi ya Tanzania. Na Baba Askofu Leonard, tusije tukadanganywa. Rafiki yangu Bwana Banza, tusije tukalogwa, Wazaramu wakaturoga wakatuambia kwamba ala, mshikamano, umoja kati ya Waislamu na Wakristo hautakikani Tanzania. Taifa hili tutalielekeza mahali pabaya ambapo Mungu hatokuwa radhi na sisi. Na bahati nzuri Askofu Banza amegusia hapa kwamba wajibu wetu sisi viongozi wa dini, wajibu wetu ni nini? Ni kuwahubiria Watanzania wapendane, Watanzania waelewane, Watanzania waishi kwa amani kama ndugu moja. Nakumbuka andiko hili zuri linalosema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee ndugu zako, wapendelee jirani zako, wapendelee watu unaokaa nao, wapate vile ambavyo wewe unatamani uvipate. Na nadhania andiko hili hata ndani ya Biblia takatifu vile vile linapatikana. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Haya ndiyo mapenzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuenzi amani tuliyokuwa nayo. Na bahati nzuri sisi wote mafunzo yaliyoko mengi tu yaliyoko ndani ya Quran yako ndani ya Biblia, yako ndani ya Injili, yako ndani ya Taurati, yako ndani ya Zaburi. Lakini jambo la tatu katika mission ya Baba Askofu Dr. Leonard yasambaza upendo, amani pamoja na umoja. Allahu Akbar. Umoja Ndani ya vitabu vya Mungu ni amri, sio tuna hiari kuwa kitu kimoja, ni amri. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote kamataneni na kamba ya Mungu na wala msifarikiane. Kwa hivyo sisi maelekezo ya vitabu vyetu, Injili, Taurati, Zaburi pamoja na Qurani, vyote hivyo vinatutaka tuwe kitu kimoja. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mzee Banza, sisi umoja ndiyo asili yetu. Baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa au Eva. Sote tunatoka huko. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe huna dini, lakini baba yako ni nani? Baba yako ni Adam, mama yako ni Eva. Kwa hivyo sisi tunayo asili ya umoja, tunayo asili ya umoja. Hili jambo muhimu. Lakini jambo muhimu jingine kwenye maandiko haya, maandiko mazuri kutoka kwa Sayyidina Ali, anatufundisha ya kwamba hawa watu unaowaona wote ni ndugu zako. Imma akhul laka fi din, hawa watu wote ni ndugu. Ima atakuwa mtu ni ndugu yako katika dini, kwa sababu nyote mnaswali kwenye msikiti mmoja, linawafanya muwe ndugu. Nyote mnasali katika kanisa moja, linawafanya muwe ndugu. Kwa hiyo undugu wa kwanza ni undugu wa kidini, lakini undugu wa pili ni undugu wa kiutu. Sisi sote ni wanadamu, sisi sote tumeumbwa ni Mungu, sisi sote tunatoka kwenye mchanga, na sisi sote mwisho wetu tutarudi kwenye mchanga. Lakini jambo jingine katika umuhimu wa umoja, ninavyowaangalia Waislamu na ninavyowaangalia Wakristo, tukirudi kwenye msingi wao tunapata wote wanatokea kwa baba yao mmoja anaitwa Ibrahim au Abraham. Ibrahim, ubawa wa kwanza ndio unaomtoa Isa au Jesus. Yaqub, Yakobo, Isahaka, tunakwenda mpaka tunampata Daudi, mpaka tunakuja kumpata Mariamu mtakatifu, mpaka tunakuja kumpata Isa au Yesu. Tukija upande wa pili wa Abraham tunampata Ismail au Ishmail. Ismail tunakuja kumpata Mtume Muhammad, tunakuja kuupata Uislamu. Kwa hivyo baba mchungaji, kumbe sisi baba yetu ni mmoja ambaye ni Abraham. Kwa nini tusiwe kitu kimoja? Kwa nini tusipendane? Kwa nini tusikae kwa amani? Kwa nini tusikae vizuri? Lakini virozo na maajabu, baba mchungaji, virozo na maajabu, tunaamini sisi Waislamu kwamba huwi Muislamu mpaka uamini vitabu vifuatavyo. Kitabu cha kwanza Qurani, kitabu cha pili Taurati, kitabu cha tatu Injili, kitabu cha nne Zaburi. Ili uwe Muislamu uwe unavikubali vitabu hivyo. Uwe Muislamu uwe unawakubali mitume waliopewa vitabu hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, katika siku hii ya leo ya kusherehekea Christmas, niseme ya kwamba hongereni sana kwa kuwalingania na kuwahubiria Watanzania kwenye nguzo ambazo naamini ni nguzo kubwa za dini za Mungu. Kuwalingania watu kwenye upendo, kuwalingania watu kwenye amani na kuwalingania watu kwenye umoja. Baada ya kuyasema hayo, na watakieni nyote pamoja na rafiki yangu mpendwa Baba Askofu Dr. Leonard, na watakieni Christmas njema. Mungu awabariki na iwe Christmas ya kheri na baraka na taufiki, na Mungu aondoe aina zote za matatizo na changamoto. Lakini vile vile namuomba Mungu sisi sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na maradhi, aliyekuwa na ugonjwa, Aliyekuwa na aina yoyote ya changamoto, basi Mwenyezi Mungu aweze kuitatua haraka changamoto hiyo. Lakini vile vile naomba baba askofu wetu, mchungaji wetu, mpendwa wetu, yeye na wenzake, Baba Askofu Leonard, kwa kweli Mungu amwangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, ampe afya njema, azidi kulingania umoja, upendo na mshikamano kwa Watanzania wote. Lakini vile vile pasi na kumsahau amiri jeshi wetu mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, daktari huyu ambaye kwa kweli yeye ndiyo kiongozi wa amani, upendo, umoja na mshikamano. Yeye pamoja na wote wanaomsaidia, mawaziri wake pamoja na wabunge na nyanja nyinginezo. Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu usimuache Mheshimiwa Rais, yeye pamoja na watendaji wake wote, lakini serikali yetu vile vile ya Dar es Salaam na mpaka serikali ya chini, Mungu wape watu wake afya njema, wape ushirikiano mwema, wape nguvu za kuweza kutatua changamoto zote zilizoko kwa Watanzania. Na mwisho, Mungu tunakuomba Krismasi yetu hii ipite salama, iondokane na aina zote za ajali na matatizo barabarani. Wanaosafiri wasafiri salama, wanaorudi warudi salama. Mungu awabariki na Krismasi njema. Asanteni sana.